Mkuu wa mkoa wa Arusha tarehe 12 Aprili 2024 akiwa na viongozi wote wakuu wa nchi pale katika kumbukizi ya miaka 40 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine Monduli alisema. Yeye kwa kifupi tu, siwezi kunukuu alichokisema, lakini kwa kifupi alisema kwamba kuna baadhi ya mawaziri ambao wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao na wanatumia fedha kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo la mheshimiwa kutukanwa. Sasa nukuu ipo kwa urefu wake kama alivyosema Mheshimiwa Makonda. Sasa taarifa hizi zote mbili, hawa kwanza ni wakuu wa mikoa. Mheshimiwa Makonda na Mheshimiwa Chalamila ni wakuu wa mikoa. Ni mamlaka ambayo huwezi kuidharau. Wameshasema, mwingine anasema kuna mawaziri wanafuata fedha nje ya nchi kwa njia haramu maana yake, na kuziingiza hapa nchini kwa ajili ya kufrustrate mifumo inayomsupport Mheshimiwa Rais kuongoza nchi. Lakini mwingine anasema kwamba kuna watu wanafadhili Mheshimiwa Rais kutukanwa katika mitandao. Manake haya yote mambo haya ni kiongozi mkubwa huyu wa nchi. Hawa wakuu wa mikoa kama nilivyosema ni mamlaka za serikali na ni mamlaka ambayo sio ya kutiliwa mashaka. Akisema mkuu wa mkoa imesema serikali. Lakini cha kushangaza hadi leo hii tulioko hapa, waziri wa utawala bora Mheshimiwa Simbachawene katika taarifa yake hii ameshindwa kuliongelea jambo hili nyeti sana. Rais anatukanwa matusi kwa kufadhiliwa na mawaziri. Rais ana tishio la mawaziri kumuoa kwenye nafasi yake kwa kuchukua fedha kutoka nje ya Tanzania, maanake kwa njia zilizo haramu. Bado Watanzania hawajaelezwa. Akitajwa rais, imetajwa nchi. Hamwezi, anapozungumzwa rais wa Tanzania sasa hivi inazungumzwa Tanzania. Sasa kama jambo ndio liko hivyo, kama taarifa hizi zingekuwa hazina ukweli, vyombo au waziri wa utumishi na utawala bora angekuwa ameshazikanusha taarifa hizi. Lakini taarifa hizi kama zingekuwa na ukweli, basi hao mawaziri wote wanaohusika kufanya hivyo tungekuwa tumesikia wametangazwa kwa majina tukawafahamu, lakini na adhabu zao ikiwa ni pamoja na kutenguliwa, lakini pamoja pia na adhabu zingine za kisheria, kwa sababu kufanya hivyo kwanza ni jambo la uhaini, lakini pia ni jambo ambalo ni la ukosefu wa maadili. Kwa hiyo ni lazima kama nchi, rais ni taasisi nyeti, ni lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Na narudia kusema kwamba kama hizi taarifa ni za uongo, maana yake Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Makonda na waziri na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila wanatakiwa, kama ni maneno ya uongo, kama wamesema tu, walikuwa wanasema tu uongo, lazima wachukuliwe hatua na wakamate washtakiwe kwa makosa ya uhaini uchumi na makosa ya uhaini, kwa sababu huwezi ukaleta taarifa nzito kama hivyo za uongo kwenye jamii. Lakini kama taarifa zao walizozisema ni za ukweli, basi hawa wote waliowataja watajwe kwa majina, taifa liwajue na hatua zichukuliwe dhidi yao sambamba kulingana na sheria inasema nini. Hapo ndipo tutakuwa tunatekeleza kwa vitendo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.